Pembezoni mwa bahari ya Pasifiki, jua likienda kuzama, ndege aina ya Mapuche huwa wanatoa sauti chele chele, wakimaanisha jua inazama, huku giza likiingia taratibu, nuru hupotea. Wamekuwa wakivutia kwa miaka mingi sasa. Hii ndiyo asili ya jina la Chile. Pamoja na maisha magumu, wamebarikiwa kuwa na sehemu nyingi za asili kama fukwe, mabonde mazuri na milima yenye kuvutia. Kuna muda waliishi dunia yao. Kuna wakati hata kama walihisi kama ziwa Victoria, ili hali ni jangwa. Walizalisha kizazi bora cha mpira. Walikulia maisha magumu karibu fukwe za bahari zilizowakumbusha kwenda Ulaya kutafuta pesa. Walizifuata pesa kisha wakarudi kucheza soka safi mbele ya Brazili, Argentina na mataifa mengi ya Amerika Kusini. Nikakumbuka kuanzia mwaka 2014 Chile walikuwa na kikosi bora kwa kila eneo. Claudio Bravo, Medel, Silva, Arturo Vidal, Alexis Sanchez na Eduardo Vargas walishinda makombe mawili ya Copa America, tena mbele ya Argentina. Walifurahia kizazi chao bora na kiliitwa kizazi cha geto. 2015 Sanchez aliwapa ubingwa Chile. Alishangilia kwa kuungana na mashabiki wa Chile. Walichelewesha ndoto za Messi kushinda Copa America, akipotea fainali zote mbili. Leo hawana kikosi bora tena, wameacha hadithi tu bora zitakazodumu. Argentina na Messi hawakuweza kuwazuia Chile kupata mafanikio. Machi 29, 2022 kwenye dimba la Estadio San Carlos de Apoquindo walikubali kipigo cha goli 2 kutoka kwa Uruguay na kufuta ndoto za kufuzu kombe la dunia hatari. Pamoja na ugumu wa Vidal, ila alikuwa analia kwa uchungu. Hapo ulikuwa mwisho wa kizazi cha dhahabu. San Alfonso Mar Resort, Villa Las Estrellas na visiwa vya Chiloe waliungana na Vidal kumwambia Sanchez kwamba hastahili kucheza Arsenal na walipongeza uhamisho wake kwenda Manchester United. Walikuwa kwenye dunia yao. Amerika Kusini ilikuwa nyekundu, Pacific yote ilikuwa nyekundu. Ulikuwa ni muda wa Chile. Visiwa vya Chiloe, kila jioni Mapuche hutoa sauti nzuri, sauti za kuvutia kama ishara ya jua kuzama, kama ishara ya nuru kupotea. Vile vile Chile wamepoteza ubora wao. Kile kizazi cha geto kimeisha na sijui kama kitarudi tena. Mimi ni wako mtangazaji Deogratias Festo, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto5. Asanteni.